Huku wapelelezi wakiendelea kuchunguza mamlaka ya usalama barabarani NTSA kuhusiana na madai kwamba ilisajili gari lililotumika katika shambulizi la kigaidi katika eneo la 14 Riverside, wadau katika sekta ya uchukuzi sasa wanalaumu halmashauri hiyo ya vile inavyoendesha usajili wa pikipiki na magari bila kutoa nambari za usajili. Wanasema pikipiki zaidi ya 45,000 ziko barabarani bila nambari hizo na ni hatari kwa usalama.
Ni sheria ya kwamba wakati unanunua pikipiki yako unafaa ununue pikipiki ambayo iko fully registered, ikuwe na number plate, na plate ni ile ya mabati, ikuwe naye hapo nyuma. Saizi ukijaribu kuangalia kutoka mwaka jana, we have a big problem ya kwamba the plates hazikuji na pikipiki, na vile pikipiki inakuja without number plates, ikitoka tu pale kutoka kwa dealer ule ambaye anauza hiyo motorcycle, the moment that motorbike iko hapa nje, imekuwa ni kama polisi wametengenezewa njia ya kuweza kukula, kwa sababu any single bodaboda operator arrested without a number plate on their bike, they are parting with between 10,000 to 20,000 shillings. And it is something ambayo imekuwa ni kama ni a cartel ambayo imekuwa purposely created to benefit some people. And I don't know why this is happening.
Currently have a backlog of at least 42 to 44,000 motorbikes that are on the Kenyan roads without a valid registration number plate. And when you ask about what the delay is all about, and you go to NTSA, they are as surprised as we are.
It's danger kwa sababu right now tunaambiwa pikipiki zinafanya wizi. And yet right now we cannot address it. Sababu pikipiki ikitoka hapa does not have a number plate, inaenda. Then somebody ambaye ako na number plate, ako na kila kitu, anaanza kuwa accused, anashikwa. That is a serious concern. Na ni kitu ambayo kama ministry inaifungia macho, then we are suspecting there is a game going on somewhere. Either there are some people benefiting directly, ama there are people that are being compromised.
But really, 40 plus thousand unregistered motorcycles without number plates on the Kenyan roads, it's a risk that we cannot stand as a nation.